رمضان قد أهل بالصيام.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, ma ba'd. Tunadokeza kidogo namna gani mu'min au Muislamu atakiwa kufanya miamala na wenziwe hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kitu gani kinatupa mwongozo ambao kwamba tutafanya kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kuamiliana na watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa maddin, watu wakitarajia kujibiwa kwamba ad-din as-salah waz-zakah wal-hajj ila ghairi dhalika min umuri al-islam, wakitarajia kuambiwa kwamba dini labda ni swala, ni kutoa zaka, ni kufanya hija na mengineo mengi, kusoma Qur'ani, ni kusimama usiku na kadhalika. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijibu kwa neno fupi sana ambalo kwamba ni neno fupi lenye maandishi mafupi lakini lenye uzito wa maana na maana pana na marefu sana. Akasema ad-dinu al-muamala. Akasema ad-din al-muamala, dini ni kuamiliana na watu kwa uzuri, kwa namna ambayo kwamba itamridhisha Allah na itamridhisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nini maana muamala? Muamala ni kule kuamiliana na watu, na kuamiliana na watu ni lazima madamu wewe ni binadamu na umezaliwa, upo duniani na unaishi, una roho. Leo ulikuwa mtoto, utaamiliana na watoto wenzio, utaamiliana na wenzio shuleni, madrasa na kadhalika. Kesho umekuwa mtu mzima, utaoa, utaamiliana na mkeo, utaamiliana na watoto wako, utaamiliana na watu walioko kazini mwako, utaamiliana na watu ambao kwamba huhusiki nao, pengine umeenda kununua na kadhalika. Lakini vile vile ukiwa wewe kama mfanya biashara, wewe ndo unayeamiliana na watu kwa muda mwingi sana. Sasa kitu gani ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha katika kuamiliana na watu, hasa tukizingatia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao kwamba ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tufanye yale yaliyokuwa mema, yaliyokuwa mazuri, yaliyokuwa ambayo kwamba yatatuweka karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasatan siku ya Kiyama na pale tutakapokuwa tunataraji kuingia peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukija katika mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna gani ya kuamiliana na watu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani akizungumzia hasatan wale wafanya biashara, wale ambao kwamba ni kazi yao ni kupima na kuuza. Akasema wailul lilmutaffifin, akasema moto mkali. Wailun manake wanasema ni sehemu katika moto wa Jahannam ambao kwamba wailun lilmutaffifin, manake moto mkali ni kwa wale ambao kwamba almutaffifina, wenye kupima kwa namna wanavyotaka wao, manake wanapunguza katika vipimo vya watu, hawatekelezi kilo za kisawasawa. Na ujanja huu umekuwa ni mwingi sana, na hasa katika nyakati za Ramadhani, na tena Muislamu bila kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, darsa hii ni ndefu na ni pana sana, lakini tu tujue, tushikamane na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema ad-dinu al-muamala, tuamiliane vizuri Na watu hasatan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao kila mtu anataraji thawabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, anataraji rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili tuingie katika hayo, basi tutekeleze neno la Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana tuamiliane na watu vizuri ili tupate hizo thawabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusivuke mipaka ya Mwenyezi Mungu tukatoka nje na tukapata dhambi au tukapata madhara ambayo kwamba la yuhtamal uqbahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.